Uptrend, mambo vipi?
Hello. Poa poa, vipi?
Mzima kabisa. Lete habari.
Eh, nzuri.
Unajiunga nasi utokea wapi kwanza?
Niko Chicago, Chicago O'Hare Airport.
Okay, umekwama airport, ulikuwa unaenda wapi?
Nilikuwa naenda kwangu St. Louis, Missouri.
Kwa nini umekwama?
Ah, lockdown, government lockdown.
Kuna government lockdown?
Karibu I don't know how they put it, like the lockdown that is going on in America, as in vitu sasa hivi haviendi. Karibu flights zote ziko delayed kuanzia asubuhi.
Inatokana nini? Political wise ama ni nini?
Ah, yes, politics.
Kwa sasa utafanyaje? Utalala hapo hapo?
Ah, hatujui.
Ama you thinking about getting a BNB or something?
Ah, hatujui so far, lakini kwa jinsi inavyoonekana hapa, yani hawana majibu ya kueleweka. Yani kila saa, mwanzo walituambia asubuhi kwamba flight iko kwenye maintenance, baadaye wakasema
Jamani, aliyopo Marekani mengine yapande juu atuelezee. So is this only hapo ulipo ama the whole of America?
Most of the places, most of the places. My husband yuko Miami, lakini he's also stuck kuanzia asubuhi. Anatakiwa aende Dallas, akitoka Dallas ndo na yeye aje St. Louis, lakini yupo stuck.
Dah, poleni sana ise.
Yeah. Sasa nimeingia nimekuta upo live, nikasema ngoja ni vent shida yangu.
It's okay. Na umekaa hapo kwa masaa mangapi mpaka sasa?
Nimetokea Istanbul, nilikuwa kwenye 11 hours flight.
Jamani.
Nimefika hapa naangalia update like flight yangu ya kwenda nanilia Chicago. Actually nilikwama Istanbul, nilikuwa naenda Tanzania. Nilikwama kwa sababu ya nanilia.
So hata Tanzania hujafika.
Sijafika, nimerudi.
Kisa ni nini? Ah, okay, Tanzania na nani tunasikia kwamba airport pale na ni vipi mambo mengi ama?
Yeah,
So umefika Istanbul wakakwambia hakuna flight inayoenda Tanzania.
amna. Nilipewa option ya kwenda kushukia Nairobi, nikampigia my dad nikamwambia like the only option iliyopo ni mimi kuja Nairobi then ndo ni cross border. Baba akakataa akasema Nairobi sisi tume watu maana kwetu Arusha.
Ndio.
Akaniambia watu ambao wanatokea boda kuelekea Tanzania, yani from Nairobi, wanaambiwa kwamba wanakuja kusababisha fujo. Kwa hiyo they don't, yani wanasumbua watu kuvuka boda, yani ukaguzi ni mkubwa, fujo.
Oh. Lakini si una kitambulisho chochote cha Tanzania ama
Yeah, nacho lakini sasa natakiwa after 2 weeks nilikuwa natakiwa nirudi niendelee na kazi zangu na nini.
unatumia mkoba wa Marekani?
Sasa nikasema na nilikwamia, nilikuwa nimesafiri ile tarehe 29, nikafika Istanbul tarehe 29. Kwa hiyo nilikwama kuanzia tarehe 29. Sema pale kuna marafiki zangu wanafanya kazi, kwa hiyo nikakaa nao, nikaamua tu kufanya zangu mizunguko pale.
29 what?
Eh, yani safari yangu ilikuwa inachekesha, lakini yani overall, yani kukishakuwa na mvurugano sehemu yoyote, yani vitu vimeharibika vibaya mno, yani watu wengi wamepoteza tiketi kama sisi ambao tulikuwa tuna kama mimi nilivyoona naenda Tanzania, alafu nikajua kuna election issue, nilikata ile tiketi ya
Aise, poleni sana. Mm. Ingrid, panda juu.
eh?
Twende jamani, ambaye yupo Marekani, ambaye yuko Marekani, ambaye mtu yote ambaye yuko na plan kwenda Tanzania, una information yote, hebu panda juu tuelezee what is happening.
Yeah, lakini nahisi sasa hivi the situation is a little bit stable, ila mi nilivyoona muda wangu umeisha, ni wa kwenda kukaa nyumbani, nikaamua nisiende.
Tuendelee mwa
Salamu alaikum.
Ah, okay.
Yeah.
Uptrend, usitoke. Ngoja tumsikilize
Habari zenu?
na huyu nanili hapa. Nani Ingrid?
Abe,
Habari yako Ingrid?
salama.
Unajiunga nasi kutokea wapi?
Mimi niko Marekani, Kentucky.
Nini kinachoendelea na hiyo lockdown? What is happening?
Hapana, sisi tunaona tuko sawa, labda ni kwa ajili ya Tanzania, ila kwa huku tuko sawa.
Sasa lockdown siko Marekani?
Hakuna, tuko lockdown.
Sio yani as in lockdown ya kukaa ndani, like it's shut down, government shutdown, something like that.
Kwa sasa hivi Marekani hamna serikali.
Iko pako sawa.
Kwa sababu okay, well, you haven't faced anything compared to labda anything labda maybe kuambiwa kubaki ndani ya nyumba na nini or whatever it is.
Amna yani hakuna chochote, kazi tunaenda kama kawaida, kila kitu kama kawaida.
Meet couples, panda juu tuambie. Na Ann, pandeni juu mtuelezee what's happening. So Ingrid, kwa sasa hivi una rafiki yako yote ambaye alikuwa anapanga kurudi Tanzania?
Actually nilichokuwa nataka nimwambie hapo ni kwamba there is something that is going on. Kuna shida kwenye, si unajua kila mwaka unakuwa kama kupitisha bajeti ya mwaka ya nchi. Kwa hiyo we have been, yani like bajeti ilishindwa kupita on the specific time ambayo ilitakiwa kupita. Kwa hiyo yani kuendelea mwaka wa kifedha wa serikali ya Marekani kwa sasa hivi bado ume stuck, tuko day 35 ya shutdown ya government. Kwa hiyo federal workers wanakuwa yani like hawapati payment on time, yani sio hawapati payment on time, hawajawa paid mpaka leo. Kwa hiyo kwenye ma airport na nini na nini kuna delays kila, yani karibia airport nyingi Marekani, kwa sababu watu ambao wanafanya kazi wanalipwa na serikali hawapati malipo kwa sababu government ime stop.
Yeah.
Umeona?
Ya hapo ndio naelewa.
Kwa hiyo kilichotokea hapo, ukienda kwenye bodi ya kuangalia ndege ambazo zinaenda sehemu zingine zingine Marekani, yani ni yote delay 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 delay.
Okay, so sio tu Tanzania, everywhere.
Sio kuhusiana, hii sio issue ya kuhusiana na Tanzania. Ya Tanzania ilitokea ile kuanzia tarehe 20, zile siku 6 za lockdown za kuzimwa mtandao. Mi ndo nilikuwa nimesafiri ile siku ya kwanza ya mtandao wa Tanzania uliozimwa. Kwa hiyo nilikuwa nimeshafika Uturuki.
Okay.
Yani nilikuwa ninaenda na Turkish Airlines to Kilimanjaro, nikaambiwa hauwezi kuondoka. Kwa hiyo baadaye walipokuja kuresume trip ilikuwa ni like 5 days later, na mimi hapa natakiwa nirudi kazini tarehe 13. Kwa hiyo nikaona tu hamna haja ya kwenda tena, kwa hiyo nikaamua kugeuza.
Ndio.
Sasa nimegeuza, nimekuja huku kuanzia asubuhi niko airport mpaka sasa hivi inaenda saa 12, saa 11, sasa hivi saa 11 kamili.
Na huoni dalili yote ya kutoka hapo?
Sioni.
Kwa nini usitafute BNB?
Tunasubiri feedback, wanakuaga kama nanilia kama kuna delay ambayo sisi kama mfano sisi tuna connect kutoka sehemu nyingine tunaenda sehemu nyingine, wanaweza wakatu offer hotel tickets au chakula, yani like food voucher na nini. Kwa hiyo tunasubiri kama ikitokea hivyo tachukua, nitaenda kupumzika.
Meet Couples, habari yako?
Poa kaka, niambie.
Eh bwana fresh, unajiunga nasi kutokea wapi?
Ah, wewe tunazungumza siku zote ndugu yangu Amsterdam.
Ah, okay. Vipi hali ya kurudi Tanzania sasa hivi ikoje?
Tanzania watu wanaenda kama kawaida, ndege zinaenda kama kawaida.
Okay, kila kitu kipo fresh eh?
Kila kitu kipo fresh, watu wanaruka, KLM hapa inaruka toka tarehe 4 inaenda kama kawaida.
Yeah, tarehe 4 walikuwa wameshaanza safari.
Ndio.
Toka tarehe 4 KLM inakwenda, ndege zingine zinakwenda kama kawaida. Sema tu leo Marekani wameshindwa bunge wameshindwa kuafikiana.
Eh.
Democratic na Republican walikuwa wanabishana katika Congress pale, maseneta wameshindwa kuafikiana, kwa inakuwa kama wana shut down. Ile ku shut down inatokea kwenye nchi kama vyama hichi na chama hichi hakielewani, kuna budget wanakuwa hawapitishi.
Ndio.
Kwa sasa kuna budget naona hawajapitisha, ndio nilikuwa naona kwenye news pale, kwa kila kitu kime shut down. Kwa hiyo ina maana sasa hivi ndege zote wamecancel, watu wanateseka ma airport naona.
Da.
Kwa kila nikisoma news.
Ah, yani watu wako wengi mno.
Kwa hiyo sisi kwa mfano kama sisi Holland hapa ilitokea miezi 8 iliyopita, miezi 8 au sorry, miezi 4, sorry. Government ili shut down, tumekaa miezi 4 bila serikali.
Miezi 4 bila serikali.
Miezi 4 bila serikali, tumefanya uchaguzi juzi tarehe 29, tayari ndo tumepata waziri. Lakini nchi ilikaa miezi 4 bila serikali, bila kiongozi.
Athan anasema wafanyakazi wengi wameacha kazi Marekani.
Actually, sio kuacha kazi. Unajua huku watu wanaishi paycheck by paycheck.
Yeah.
Kwa hiyo imagine unakaa unafanya kazi alafu mwisho wa mwezi hauna mshahara. Kwa watu wanachoamua kufanya, wanatoka wanaenda kufanya kazi vibarua, yani vibarua vya kulipwa hapo hapo.
Du.
Cash jobs hizo.
Na yes, na huku wamefungua centers nyingi kama makanisa, misikiti, wanatoa misaada ya vyakula kwa watu ambao wameathirika. Mabenki yanaofa mikopo. Kwani imeleta athari kubwa sana. Mi nilikuwa sijaathiriwa na chochote kwa sababu na work for private, ila nilivyosafiri sasa ndo nimekutana nalo.
Kama kwenye makazi, sio kusema wameacha, hakuna makazi, makazi hayapatikani.
Ya, kama huyu anavyokuambia, kama unajua nchi kwa mfano, unajua kama anavyokuambia hapo, unajua nchi kubwa kama Marekani likitokea jambo kama hili hapa linakuwa linaathiri sekta nyingi za uchumi, umenielewa eh?
Lakini sasa kama wale hawajapitisha
Mm.
Kwa mfano
budget, ndege kwa nini zisiruke?
ya, sasa si government ime shut down.
Aha, subiri nimwelezee. Kinachotokea ni kwamba
Ndege zinahusiana nini na wale?
Okay, ngoja kuelezea, ningeweza kuelezea, ngoja hii akuelezee.
kuna
Okay.
wafanyakazi hapa airport ni wameajiriwa na serikali like federal government. Kwa hiyo kilichokuja kutokea ni kwamba mishahara yao inatoka serikalini na serikali iko on shutdown. Kwa hiyo haiwezi, yani hakuna kitu chochote kinachohusiana na malipo kutoka serikalini kinachoendelea kwa sasa. Hata parks, mfano mi natoka St. Louis, tuna parks nyingi, national museums na nini na nini, zote wafanyakazi wanaofanya kule wanalipwa na serikali. Kwa hiyo sasa hivi hawalipwi, sasa watakujaje kazini? Kwa hiyo zimefungwa.
So hii same. Na hawajajua bado hii situation inaenda mpaka muda gani?
Umemuelewa alivyo
Mpaka sasa hivi tuko siku ya 35 kuanzia hiyo shutdown na siku zinaendelea kwenda. Actually the shutdown kubwa ambayo iliwahi kutokea ilitokea kama kipindi cha rais huyu huyu, ilikuwa mwezi pia. Kwa hiyo sasa hivi tumefika hadi siku ya 35. Kwa hiyo yani ni inaendelea kutrend kwamba kwenye historia ya Marekani hii mpaka kufikia hapa ndo